Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina naitwa Thomas Brashi, mwenyekiti wa Chama cha Wanataaluma wa Kristo Tanzania CPT. Nimefika hapa kwa ajili ya kuwaalika wadau mbalimbali kushiriki katika kujadili na kutoa mchango juu ya maoni yetu kuhusu Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050 ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika ukumbi wa Mtakatifu Yosefu kwenye jengo jipya. Katika siku hiyo tutapata nafasi ya kujadili juu ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050 kama mchango wetu kuhusiana na maendeleo ya taifa letu. Lakini pia tutasikiliza watoa mada, mtoa mada mkuu akiwa Bwana Pascal Asei, ambaye pia atafuatiwa na Mzee Rafael Mlolwa, akifuatiwa na Dr. Katabaro kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia atakuwepo Bwana Francis Kiwanga ambaye ni mkurugenzi katika taasisi za kijamii, lakini pia atakuwepo Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Polycarp Cardinal Pengo, ambaye pia ataongelea juu ya maadili kama msingi wa utekelezaji. Katika siku hiyo tutatoa nafasi kwa wadau watakaokuwa wamehudhuria waweze kutoa mchango wao kujadili juu ya mada zilizotolewa, lakini zaidi tutapata majumuisho ya pamoja kwa ajili ya jambo tunalohitaji kama mustakabali wa taifa letu. Kwa wale ambao watashindwa kuhudhuria mkutano huo, basi tunawaalika washiriki katika kutazama kupitia social media, Jugo Media, lakini pia na vyombo mbalimbali vingine vya habari ambavyo vitakuwa vinachukua matukio mbashara. Sambamba na hilo, kwa wageni ambao watahudhuria mkutano huo watapata pia nafasi za kupaki magari yao kwa watakaokuja na usafiri. Tumeandaa eneo ambalo liko nyuma ya shule ya msingi ya St. Joseph, katikati ya barabara ya Mansfield pamoja na Samora, katika parking za wazi ambazo tumeomba kwa ajili ya wale watakaokuwa wamehudhuria mkutano. Tunawaalikeni watu wote kutoka katika taasisi binafsi, kutoka katika waumini mbalimbali pamoja na taasisi za serikali, wote wahudhurie na watapata nafasi sawa kwa ajili ya kuchangia juu ya maendeleo na mustakabali wa taifa letu. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.